Haya mama. Yaani unakinga kwenye bomba unakunywa. Mambo ya Ulaya yako leo hapa Semba, au sio? Ulaya ndio unakinga maji kwenye bomba unakunywa. Huku na sisi maji ya Butimba unakinga unakunywa muda huo huo, si ndio?
Washukuru wananchi wa mtaa wa Semba, wamekuwa ni wavumilivu muda mrefu na mpaka sasa hivi maji yanafika kwa ukanda huu. Sasa hivi tumepata haya maji na tunaamini yanatufikia majumbani, lakini zipo gata tatu mbili huko juu na zenyewe zinatoa maji. Lakini nimshukuru mama mkurugenzi wa maji MWAUWASA, mama anapambana, anaupiga mwingi, ikiwezekana aendelee kubaki kwenye nafasi hiyo. Amekuwa ni msikivu muda wowote, wakati wowote, ukiwahitaji wanafika site.
Peni maua yake jamani.
Ni kweli na kuhusu MWAUWASA tunakosa neno zuri la kusema kwa utendaji wao wa kazi, na tunao ombi tu letu, tunashukuru kiongozi, asante kututembelea, na tukiwaona hivi tunaamini kwamba shida zetu zimeisha. Mama, Mungu akubariki sana.
Mimi cha kumpongeza mkurugenzi wa idara ya maji ni kumpongeza zaidi, aendelee kupambana. Hata hiki kidogo ambacho tunakipata tunafurahi sana na tunategemea sana na tunatumai sana kiweze kuwa kuongezeka zaidi ili tuweze kupambana, aweze kupambana kuhusu maji. Na tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu wa maji, idara ya maji, na anapambana kiukweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu vile vile amuongoze kwa upambanaji wake anavyopambana. Kwa sababu ni kama nilivyotangulia kusema awali, mwanzoni tulikuwa tunahangaika sana, tunafata maji kule chini sana tu. Wanawake wanahangaika, hasa ukiangalia wanawake wajawazito wamejitwisha ndoo kichwani madumu ya maji. Kwa hiyo at least hapa yalipofikia kwa asilimia hizi walau hata chache, lakini vile vile tunaendelea kumpongeza.
Bwana mimi nimebeba haya maji kwenye ndoo muda mrefu. Siku hizi tunakutua mama ndoo, au sio? Ewa. Haya jamani, mimi nimebeba sana haya maji kwenye kichwa. Nyote mnafahamu kwamba maeneo haya yamekuwa na changamoto ya muda mrefu ya maji kama ambavyo tumepita kote, mnawasikia wananchi. Na hapa tuna mradi mkubwa ambao tunautegemea unaosimamiwa na mamlaka ya maji Mwanza MWAUWASA, ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wananchi wetu wanapata maji kila maeneo. Sasa mradi ule ni mkubwa sana, utatuchukua takriban mwaka mmoja na miezi 6, miezi 18 ijayo. Lakini yalikuwa ni maamuzi sahihi ya mamlaka ya maji ya MWAUWASA baada ya majadiliano ya muda mrefu kuwa na mradi wa dharura ambao utawasaidia wananchi angalau kupata maji kwenye vioski kama sio moja kwa moja kwenye majumba yao. Sasa mtakumbuka mradi huu umetekelezwa ndani ya muda uliokuwa umekusudiwa, na niwashukuru sana kwa sababu wamefanya kazi chini ya muda ambao ulikusudiwa. Yaani kama mradi ulitakiwa ukamilike ndani ya miezi 2, umekamilika ndani ya mwezi mmoja takriban, tunaweza kusema na siku kama 10 na kitu hivi. Kwa hiyo hizi ni hatua nzuri, na kote tulikopita mmeona maji yanatoka na wananchi kwa kweli, kama hapa tumewashuhudia wakina mama Steve na wengine wanafurahia upatikanaji wa maji haya, na sina shaka wakina mama nalo ulisema ni sawa sawa, si ndio? Na kwa msingi huo, kwanza tunaamini na tumewahakikishia maji haya hayatakatika, na ndiyo mamlaka inavyotaka. Na baada ya mradi huu kuwa unaendelea mpaka sasa, bado uko kwenye hatua za matengenezo. Utakapokamilika kabisa, utakuwa na vioski vingi ambavyo kila mwananchi anayepita ukanda huu na uhakika atapata maji. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mradi huu wa dharura unatekelezwa na fedha za ndani. Lakini nimshukuru sana kwa sababu ametupa msimamizi wa wizara hii ambaye anawapenda watu, ambaye anawapenda watumishi wenzake, Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso Juma Aweso, mtoto wa mama ntilie, na anafahamu watoto wa mama ntilie wengi nchini hapa, ndio maana halali na nyinyi mmekuwa mashahidi. Ili mradi huu uanze kutoa maji, ametoka hapa karibia saa 7 usiku.
Kwa kushirikiana na mkurugenzi dada yangu Neri Msuya, nikupongeze sana kwa sababu kazi kubwa hii iliyofanyika, nyinyi ni mashahidi. Mara ya mwisho nimefanya mkutano pale barabarani, si ndio? Hali haikuwa nzuri sana kwa sababu maji hayakuwepo. Leo mkurugenzi unakuja hapa, hata wakina mama wanatabasamu kidogo. Kwa hiyo na mimi napata nguvu za kuendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo mradi huu ni mradi wa dharura, na kama tulivyosema tuna mradi ambao utagharimu zaidi ya bilioni 40, utakuwa na matenki, utakuwa na usambazaji. Kwa hiyo kila mwananchi tunakokwenda atavuta maji kwa juhudi na kuwa na maji nyumbani kwake. Dhamira ya Rais ya kuwatua ndoo inaendelea kuonekana kwa vitendo. Hii ni hatua ya pili ya kupata maji kwa njia ya vioski, na hatua ya tatu ni kupata maji kuvuta majumbani moja kwa moja. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru watu wa mamlaka ya maji kwa jitihada kubwa. Natambua mnafanya kazi kwenye mazingira magumu, wakati mwingine mnakutana na watu ambao wana hasira, hawajapata maji muda mrefu, wanasema maneno makali, lakini mmekuwa wavumilivu wakati wote na mmeamua kufanya kazi ile ambayo sisi kama wawakilishi tunaitegemea. Lakini wapongeze waandishi, wakati wote mmekuwa mkifanya coverage ya kuchukua taarifa, mmekuwa mkizichuja kwa sababu nyinyi mnapata bahati ya kwenda site, kutembea na kuona kilichopo. Tulikuwa tukimwambia mtu tuna chanzo cha maji Butimba, haelewi kuhusu chanzo cha maji Butimba wakati yeye hana maji. Lakini leo ukimwambia mwananchi wa mtaa wa Kagera kwamba tuna chanzo cha maji Butimba, ndio kinacholeta maji tunayoyatumia leo. Na kwa bahati nzuri sana wakina mama, haya maji unaweza kufungua hapa kwenye bomba ukanywa bila kuchemsha, kwa sababu maji haya tunayoyapata yametibiwa vizuri, na haya tunayatumia kutoka kwenye bomba kwenda kwenye matumizi. Kwa hiyo nawatoa hofu kabisa, mnaweza kuendelea na matumizi hayo. Hizi ni jitihada kubwa, na sisi huu ni mradi wetu wa kwanza kutumia maji kutoka ziwani yanatibiwa na unaweza kunywa moja kwa moja, yaani kama Ulaya tu.
Hapa tuko katika eneo ambalo tunaendelea na majaribio ya mradi wetu wa dharura wa kutoa maji Sawa kwenda Buhongwa. Mradi huu tulikuwa tunauita mradi wa Sawa Buhongwa, lakini maana yake ni kwamba ni Sawa unapita katika eneo la Lwanima kuelekea Buhongwa. Na kama ambavyo ni maelekezo ya serikali, kwenye chanzo cha maji na mabomba yanapopita lazima utoe huduma, na ndio maana tuko hapa. Labda mwanzo walikuwa hawasikii sana tukitaja maeneo haya ya katikati, lakini nilikuwa ni jina tu la mradi. Lakini sasa hivi mmeanza kuona jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba tunaleta maji katika maeneo haya. Tuna Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Jumaa Hamidu Aweso ambaye siku zote amekuwa akituhimiza, kwanza anasema tukafie site, na huwezi ukafia site kama unakaa ofisini. Mmekuwa mkituona tunapita katika maeneo mbalimbali katika kutekeleza hii miradi. Sasa imeelezwa vizuri kwamba kwanza tuna mradi huu wa dharura wa kuhakikisha kwamba tunaleta maji kwa sababu wananchi wanahitaji maji sasa na sio kesho. Kwa hiyo tumeleta maji sasa na tunaendelea na uboreshaji wa mfumo wetu mzima, lakini pia tunaendelea kuzibua yale maeneo ambayo yalikuwa hayapati maji. Na sasa hivi mmeona kwa mfano kioski hiki kilikuwa kiko hapa miaka 5 iliyopita kilikuwa hakijawahi kupata maji, sasa kimepata maji. Na tumepita katika vioski vingine vipatavyo 6 na ambavyo tumevifufua na tunaendelea na hiyo kazi. Lakini yako maeneo mengine ambayo bado hayajafikiwa hata na haya maji ya vioski. Tuko site, mmetuona vijana wetu wako hapa mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wenye viti wa serikali za mitaa kutafuta maeneo ambayo tunaweza kupeleka maji kupitia kioski kwanza, huku baadaye tukiendelea na shughuli za kuweza kuhakikisha wananchi wanavuta maji majumbani. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza. Ameeleza vizuri Mheshimiwa mbunge kwamba tuna mradi ambao tayari umeanza, na mradi huu tunakwenda kujenga matenki ya jumla ya ujazo wa lita milioni 31 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza na hasa katika wilaya ya Nyamagana. Lakini mradi huo vile vile utaendelezwa pia na utandazaji wa mabomba ya usambazaji wa maji. Lakini hapa katika eneo hili tuna mradi ambao hivi karibuni utaanza wa kusambaza maji kiasi cha kilomita 15 katika maeneo mbalimbali, na mradi huu na utatekelezwa pia na serikali yetu, na tuko tayari katika hatua za manunuzi ili tuweze kupata mabomba na kuanza kupita katika mitaa mbalimbali kusambaza maji. Miradi yote hii inakwenda katika kuhakikisha kwamba tunawapa wananchi maji sasa, wakati ujao na baadaye pia tutaongeza.